Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naam, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba, bado tunaendelea kuzungumza na mabingwa wa siku ya leo dhidi ya Power Dynamo. Hii ni furaha kubwa kwa upande wao. Nipo na Saidi Mchome na hisi mwenyewe ukimuona unaelewa chombo zake na namna ambavyo akikaa kuizungumzia Simba, sijui leo ataanza kuzungumza na nini. Eh bwana. Mimi sina hata mengi ya kusema.
Yaani leo sijui nianzie mbele, nianzie nyuma, nianzie kati. Yaani sijui hata nianzie wapi.
Huna la kuongea.
Ninalo kwa Simba hii ndugu yangu. Mungu wangu. Tunaiona Barcelona ikiwa Simba. Hii ni Barcelona ndogo. Simba inapiga pasi, Simba inashambulia, Simba inakaba. Wakipoteza mpira utasema ni nyuki wanakimbia namna hii. Hatari hiyo.
Wana Simba Barcelona tena.
Hii ndio Simba nilikuwa naiota kwenye maisha yangu. Yaani huu usajili aliofanya tajiri msimu huu hatumdai.
Tajiri ana baya.
Yaani tajiri ana baya. Tajiri msimu huu ameachia wallet, kafungua wallet, katoa mzigo, watu wamefanya balaa. Nisikie kwambie, huu namba 6 ukimwangalia ana haki ya kuibiwa airport. Hata kama ningekuwa mimi jamani, kwa mchezaji mzuri kiasi hiki nisingewaachia Yanga.
Sana.
Pesa tunayo. Haya wale mamafia wapo. Mchezaji mzuri aende Yanga, hata mimi sijakubali.
Namba 6 iliyoibiwa airport ilistahili.
Yaani namba 6 kapiga pasi, kafunga goli. Namba 6 wewe yani kama man of the match, huyo ndo man of the match.
Leo.
Acha masiala wewe. Fabrice Ngoma.
Nilisikia maneno mengi sana, matamanio na furaha kubwa kurejea kwa Luis Miquissone. Leo mmemuona japo kwa uchache ambao kocha ameweza kumpatia nafasi ya kuonesha kile ambacho amebaki nacho ama kile ambacho anacho. Kwa upande wako umemtazamaje Luis Miquissone?
Yaani mimi kocha namlaumu sana kuwaambia wachezaji wa Simba watoe robo ya walichonacho. Miquissone alikatazwa na kocha, akaambia bwana sikiliza, hawa wachezaji tunakutana nao baadaye, na wewe ndo mchezaji muhimu, usiwaoneshe yote ulionayo. Yaani Miquissone pale kaonesha robo kidogo tu, yani kapasha misuli. Miquissone angesema acheze, wale jamaa wangeoga 8 na wameomba radhi vyombo vya kubadilisha nguo. Jamani, mshatupigia moja, tunaomba mkirudi mtufunge lingine moja, msitufunge goli nyingi. Sisi ni mabingwa, tulikotoka mtatutia aibu. Kama mnataka, kama mna hamu ya kutufunga basi tukikutana hapa tuishie. Naona Miquissone anapiga nje, Miquissone anapigaje nje?
Bwana, hiki unachokizungumza wewe unasema kwamba katoa robo kutokana na maelekezo ya mwalimu, lakini kitaenda kugeuzwa vile ambavyo tofauti na wanasimba mnajaribu kutetea. Bwana, ile jambo mlilileta kwa ukubwa zaidi. Watu watasema Miquissone tulishayasema bwana. Ladha ya benchi ni ya benchi tu.
Msikiliza, angalia hiyo robo aloitoa. Ni balaa kiasi gani kakionesha. Yaani tunaposema hiyo robo sio kwamba amefanya vibaya, yaani kaonesha uwezo ambao kwa Yanga uchukue kikosi kizima wachezaji wao hawamkamati ule mshikaji. Na ile ni robot.
Yanga kikosi kizima.
Kikosi kizima uchukue mapiano, mchukue singeli, sio mchukue nani. Yaani wote hawezi wakamkamata ule mshikaji. Sikiza, Simba msimu huu tumesajili kwa niaba ya Super League. Hebu angalia malengo yangu. Sawa, malengo ya klabu yangu tucheze Super League. Malengo ya klabu yangu tucheze klabu bingwa. Malengo ya klabu yangu tutetee ubingwa. Sio kushindana na Yanga. Yanga sio type yetu. Umeelewa vizuri? Angalia katika renki za CAF. Sisi tuko namba ngapi na wao wako namba ngapi? Kwa hiyo malengo ya klabu yetu ni kutetea ubingwa. Malengo ya klabu yetu ni kucheza fainali ya kombe la vilabu la dunia. Kuna tofauti kidogo na target. Na ndio tumeleta wachezaji ma MVP na wameonesha. Onana mwanangu anavita, unaona mambo. Anashangilia kama Ronaldo, anafunga kama Ronaldo, anacheza kama Ronaldo, amevaa jezi ya Ronaldo. Wewe unamtaka nini Onana?
Kwa ile ni Ronaldo wa Simba.
Yule ni Ronaldo mtupu, CR7, wambadilishe jina. CR7 mnyama. Onana hatari.
Kwa hii Simba ambayo mmeweza kuiona, lakini jukumu kubwa zaidi ambalo lipo mbele yenu kurudisha ile heshima ambayo misimu miwili mfululizo mmeweza kuipoteza. Je, mategemeo yapo?
Yaani sio mategemeo na matarajio. Kuna mategemeo na matarajio. Na mimi nachokiona kuna baadhi ya timu zitajifungisha fungisha makusudi ili wasikutane na sisi. Na tunawaambia wakijifungisha huenda na sisi tukajifungisha tukutane nao.
Mechi ngapi kabla mnatangaza ubingwa?
Mechi kipindi cha mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa kwanza tushatangaza ubingwa. Haina noma.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.